Kuhusu swala kwenda mahakamani bado liko pale pale, kwa sababu tushasema hatutanii na umma ujue hivyo, lakini kila kitu ni hatua na kina mchakato wake. Itapokuwa tayari kila kitu weka hadharani. Kwa sababu gani? Mechi moja ina pointi ngapi?
Tatu.
Hizi nyingine umezitoa wapi?
Ni kwa sababu hujafika uwanjani, umevunja kanuni.
Sasa ndio hatuchezi, alafu tuone. Hebu unajua tuende kwa hisia, tuende kwa vitendo. Subiri, sisi hatuchezi. Alafu sisi kwamba Yanga kakata pointi 15.
Alafu kimataifa itakuwa ni story imeishia hapo.
Sio kisha hapo. Ndio maana nikasema mkifanya masiala hata AFCON hapa itakuwa ichezwe. Nataka nikwambie hizi vurugu sisi tunaziweza.
Acha bwana. Kama bodi ya ligi ikiamua sasa kwamba tutatoa ripoti, manake hiyo hatuchezi ng'oo itaondoka bila shaka mzee.
Watoe sasa. Watoe.
Hebu waambie sasa kwamba watoe, alafu nyewe muondoe hatuchezi ng'oo.
Watoe, sikiliza, sio tuondoe hatucheze ng'oo. Watoe ili umma uelewe. Kama sababu za msingi sisi tuondoe. Kwa sababu sisi timu tunayo. Kwanza ifahamike sisi hatuiogopi Simba. Mimba sio mtoto. Kwanza kwa ukijua mimba sio mtoto.
Sio mtoto.
Hesabu mtoto akizaliwa kupigwa kule mbili au kupata hata goli moja. Shuhuda wewe tena ndani ya dakika 90 jana wamefika wamepiga mashuti mangapi golini?
Moja tu.
Ndio ile pata goli. Sasa wewe nyumbani kwako unapiga shuti moja tu.
Kwani nyewe mlipiga mangapi?
Usimhadisie marehemu, tunamhadisia yule aliyokufa jana, yule aliyotangulia kufa.
Kwa marehemu ni nani?
Taratibu basi, utanielewa tu.
Karibu sana, hii ni Like Media na hapa tupo eneo la Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Kama utakuwa unakumbuka siku za hivi karibuni, kwa maana ya viongozi wa upande wa wazee wa klabu ya Yanga walitoka na kuzungumza kuhusiana na mambo kadha wa kadha, hasa kuhusiana na dabi ya Kariakoo, jinsi ambavyo wao hawataenda kucheza ng'oo. Utakuwa unafahamu neno hatuchezi ng'oo. Sasa nimemtafuta mzee Msumi hapa tuweze kuzungumza naye hatua kwa hatua ambazo wamefikia mpaka sasa. Nakumbuka kulikuwepo na hatua kwenda kupeleka barua kwa CEO wa klabu ya Yanga, kwa maana katibu wa Yanga pia na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinaendelea mpaka dakika hii? Niko naye hapa. Mzee Msumi, heshima yako.
Asante bwana, habari za kutwa.
Safi, tunamshukuru Mungu. Habari ya kwako?
Habari za kwangu bwana ni heri.
Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anotupa pumzi. Majina yangu kamili ni Mohamed Msumi.
Majina mawili tu, sio matatu.
Mohamed Msumi ni hayo mawili hayo.
Sawa. Mzee Msumi, wewe ni kiongozi wa wazee wa klabu ya Yanga. Mlitoka hapa kwenye press mkazungumza kuhusiana na masuala ya kuto kucheza mechi. Mkazungumza mambo mengi sana. Yamefikia wapi? Tuanze na swala la vipi, mlizungumzia kwamba mtaenda mahakamani. Hatua zikoje mpaka dakika hii za kuweza kusimamisha matokeo ya mchezo? Muda unakimbia, siku nazo zinakimbia. Mko katika hatua gani sasa?
Kwanza kusema muda haujakimbia bado. Muda upo na bado tunao. Lakini na kwamba nakumbuka vitu tuliongelea vitu viwili. Moja sema kwamba tutaiandikia kamati ya utendaji kuomba mkutano wa dharura. Taratibu zishafanywa na tushakabidhi. Kwa hiyo sasa ni majukumu ya ofisi kulifikia hili jambo. La kuhusu swala kwenda mahakamani bado liko pale pale, kwa sababu tushasema hatutanii na umma ujue hivyo. Lakini kila kitu ni hatua na kina mchakato wake. Itapokuwa tayari kila kitu weka hadharani. Kwa sababu gani? Pasipo vyombo vya habari, ina maana sasa mtu umejifungia chumbani, umezima taa kwa gizani. Vyombo vya habari ndio vinaofanya kwamba jamii ijue kwenye jamii kuna tatizo gani, kwenye jamii kimetokea nini. Kwa hiyo ili msiwe na shaka, itakuwa mahali tutawaarifu, kwa sababu sisi tegemeo letu michezo na vyombo vya habari vinaenda pamoja.
Kwa hiyo umezungumzia hayo mawili, la kwenye mahakamani umesema linakuja, lakini mmepeleka tayari barua kwa maana ya mapendekezo yenu kuelekea kwenye mkutano mkuu. Hoja zenu ndani yake kuna nini na nini ambacho mmekipeleka kwa CEO wa klabu ya Yanga?
Kuna vingine ni masuala ya kiofisi zaidi, sawa eh? Na ndio maana tumeandika, tumempelekea CEO, CEO atapeleka kwenye kamati ya utendaji. Sasa nikianza kuvitolea majibu hapa, kwa maana hakuna maana sisi kutakuomba mkutano. Utapokamilika mkutano wa manake waandishi wa habari mtakuwepo na kitachoongelewa pale mtakisikia, kitachojiri pale mtakielewa, afu nyinyi ndio mtaisambazia jamii kwamba leo Yanga wamekutana wameongelea 1 2 3.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mmepeleka hizo barua au maelezo yenu kwa katibu mkuu kwa kutaka mkutano mkuu.
Na siku ngapi toka mmepeleka?
Ni muda, kwa sababu kwanza kwa mujibu wa katiba yetu kwenye ibara ya 22 kuna mkutano wa mwaka na mkutano wa dharura. Kwa hiyo tayari tushawapelekea muda sahihi. Ilobaki tunasubiri majibu kutoka kwenye ofisi. Msije mkashangaa mkapata tangazo limetoka Yanga siku fulani wanakutana. Si ndio? Ndio maana nikasema kwa kuwa tumepeleka kwenye ofisi, ofisi inafanya kazi. Na haya mengine yote yanakwenda pamoja, kwamba hatutanii kwamba sisi hatutacheza dabi. Hiyo kwanza wapenda michezo walijua hilo. Dabi hatutacheza dabi ishakwisha. Kama hawa jamaa waliopigwa jana na viwete hawa waliweza kuongea sisi hatupeleke timu kesho, na hawakupe saa 8 kwa mechi hakuna. Sisi tumesema mapema. Sasa tunasubiri tuone kikiburi cha Mguto sisi kutupeleka timu, afu tuone wao action gani wanachukua, kwa sababu kwanza Steven Mguto hayupo kwa taratibu za matakwa ya bodi ya ligi. Uwenyekiti wake ulikoma pale pale Coast ulipofanya uchaguzi. Sasa ni mamlaka gani aliyokuwa naye mpaka kusema wewe kujiita mwenyekiti wa bodi na akasubutu kuahirisha mechi? Hivi tumeweka viporo tu. Labda mimi niwakumbushe kidogo. Mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya ligi alikuwa Ramadhani Nasibu, mwenyekiti wa Villa Squad. Villa Squad baada ya kushuka daraja tu mwenyekiti wake ukawa umekoma pale pale. Ikabidi Ramadhani Nasibu apitie tena klabu ya Mtibwa. Kuondoka Nasibu alikuja Clement Sanga. Wakati Manje aliporudi madarakani tu mwenyekiti wake Sanga ulikoma pale pale. Sawa. Leo hii Coast ushafanya uchaguzi, ushapata mwenyekiti wao. Steven Mguto anawakilisha klabu gani? Kwa nafasi gani aliyokuwa nayo kwa matakwa ya kanuni za bodi ya ligi?
Mbona kama mnabadilisha magoli tena wakati mnachozungumza ni kwamba mchezi? Mguto vipi tena? Anahusikaje hapa?
Nisikilize vizuri. Hapo nitabaki kama mguu wa binadamu na accelerator kwenye gari. Umeniuliza sasa, nakwambia ninasema yale na nakupa sababu za msingi.
Okay.
Na kwa sababu kwa tuchezi, kwa sababu hapa tayari kuna tuhuma zilitoka dhidi yetu kwamba kuna viashirio vya rushwa, sawa eh? Kuna uvunjifu wa amani. Naomba ieleweke. Walionunua tiketi kwa wingi ni wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga. Sawa? Na viashirio vya rushwa ina maana anaotumiwa ni Yanga. Na akasema wameunda tume. Nikuulize swali wewe mwandishi. Si utaratibu, lakini inabidi nikuulize swali. Mlishapata ufafanuzi wote kutoka bodi ya ligi kwamba kamati tuliunda imebaini hiki na hiki na hiki, mshapata ili umma ufahamu?
Hatukupata.
Na ndio maana basi tutacheza vipi wakati hizi tuhuma bado hazijajibiwa? Unaposema uvunjifu wa amani, ina maana sasa ndio wanaturuhusu tukavunja amani.
Kwa hiyo sasa kama bodi ya ligi ikiamua sasa kwamba tutatoa ripoti, manake hiyo hatuchezi ng'oo itaondoka bila shaka mzee.
Watoe sasa. Watoe.
Hebu waambie sasa kwamba watoe, alafu nyewe muondoe hatuchezi ng'oo.
Watoe, sikiliza, sio tuondoe hatucheze ng'oo. Watoe ili umma uelewe. Kama sababu za msingi, sisi tuondoe. Kwa sababu sisi timu tunayo. Kwanza ifahamike sisi hatuiogopi Simba. Ili nyinyi waandishi mlijue hilo na Watanzania na sio kwa Watanzania. Sisi hata kesho mtu kama anaweza aweke bingo tu. Sisi tunapaswa mchana kupe. Sisi timu ya kuungaunga ile.
Simba ya fainali.
Iko wapi bwana?
Simba ile kipiga na Berkane.
Nasema hivi, kofia kafia Moroko, mazishi Mwanakulekwe. Tofauti wanaposema wewe muuni dalali kwamba kuna dadeki, sio kula deki wala hata TV. Mpira ni mchezo wa bayana, kila mtu anaona. Sio mchezo wa karata kama turufu na mimi. Sawa, wakubali kwanza ukweli, timu hawana. Kama unaweza kupigwa kule mbili hawakupata hata goli moja. Shuhuda wewe tena ndani ya dakika 90 jana wamefika wamepiga mashuti mangapi golini?
Moja tu.
Ndio ile pata goli. Sasa wewe nyumbani kwako unapiga shuti moja tu.
Kwani nyinyi mlipiga mangapi?
Usimhadisie marehemu, tunamhadisia yule aliyokufa jana, yule aliyotangulia kufa.
Kwa marehemu ni nani?
Taratibu basi, utanielewa tu. Aliyotangulia kufa kwa utaratibu za kibinadamu, kama Mkristo utakoshamsomea misa, kama Muislamu utakoshamsomea hitima yake, hayupo. Tunamuongelea aliyokufa jana.
Kwa tusimzungumzie yule wa kwanza kabisa.
Ukitaka nami utauliza babu yako yuko hai wakati kishakufa kitambo. Tunasema aliyokufa jana hatujui mazishi yake wapi. Hivi tujue kwamba hapa hitimisho la Simba liko wapi? Maana jana kapigwa Amani. Wewe unajua maziko yake yako wapi? Ndio twende katika lile unaona la msingi, umma uelewe. Sisi usitufananishe na wale. Hii kwa tuwatoe hofu wa Tanzania, sisi hatuwaogopi. Na wenyewe wanalijua hilo.
Lakini mzee Msumi, umezungumzia hapa vitu viwili.
Kuna swala la kwenda mahakamani na kupeleka barua kwa CEO. Ili swala kuweka mahakamani nategemea mpaka CEO abariki au nyewe wenyewe mmeamua mtafanya kama wanachama? Hili linachanganya. Ni Yanga au nyewe mnapendekeza hata la mahakamani?
Labda wewe hujaelewa.
Ndio.
Swala kwenda mahakamani linamhusu kila Mtanzania. Ili kwanza uelewe. Sawa. Walimhusu CEO wala alimhusu kiongozi wa Yanga.
Sasa kila Mtanzania anaenda mahakamani kufanya nini?
Taratibu, utanielewa tu, utanielewa tu. Sio na hasira. Kwa sababu hii ajira umeitaka mwenyewe, kwa sababu kwa hiyo usiwe na hasira. Twende vizuri tu ili umma uelewe. Maana yangu vipi? Uliodhulumiwa pale si CEO wa Yanga wala si kiongozi wa Yanga. Uliodhulumiwa pale wapenda mpira kwa ujumla. Swali linakuja sasa la msingi, sawa? Asubuhi nyinyi mwandishi mlimfuata Mguto. Bwana, tumesikia kwamba mechi hakuna. Akasema mechi iko pale pale. Saa 5 akatoa na waraka na kuwahimiza watu wakate tiketi na watu wakaingia uwanjani. Kuna watu wametoka mikoa mbalimbali kwa gharama mbalimbali, wamefikia mahotelini wamelala, sawa. Wengine wametoka nje ya nchi, sawa. Kuna wengine wafanyabiashara, wajasiriamali, bodi kwamba njooni, kwa sababu ukizingatia ulikuwa mwezi wa Ramadhani, leteni bidhaa kwa wingi, tutawatengea maeneo maalum. Wajasiriamali wakakopa mitaji kwa watu, sawa, wakapika vyakula vingi, wakakodi yale matenti ya kuta wanakodi 30,000, wakakodi na viti. Tegemea akifanya biashara yake, akimaliza atalipa, kilichobaki apate yeye. Saa 8 ghafla watu washakuja na mizigo, wanaambia mechi hakuna. Wale wamelipwa na nani?
Sasa mara kwanza alikuwa anasema, anazungumza wakati kikao kilikuwa bado, alijua bado kama kikao kijazungumza nyie endeleeni kujiandaa. Kikao kikakaa akaona inafaa.
Kikao cha ulikaa na nani?
Si bodi ya ligi.
Unajua hivi vikao vina taratibu yake. Sio kukaa tu kwa mradi umekaa. Kuahirisha mechi kuna taratibu yake hasa kikanuni, sawa na. Kuna mambo matatu yangetokea muda wote. Kwa mfano kumetokea kimbunga katika eneo husika, sawa, mechi ingekufa. Kafa mkuu wa nchi, ni ambayo tunaona vizuri, aidha kafa mchezaji, ndio unaweza ukafuta. Kwa sababu ile mechi kila kitu kilishapangwa. Kikao cha utaratibu wa mechi kilifanyika siku ya Ijumaa.
Kwa hiyo swala la rushwa, swala la uvunjifu wa amani, wewe unaliona ni jambo la kawaida mzee Msumi.
Ndio maana ingekuwa la kawaida tusingesema kwamba sisi hatuchezi dabi. Hili limetukanisha sisi wana Yanga. Ndio tunataka majibu hii dunia ielewe na Watanzania waelewe. Uvunjifu huo kimefanyika nini? Kapigwa mtu pale kafa mtu. Sawa. Ukisema rushwa, TAKUKURU wapo. Sio vyombo husika, lakini cha msingi nataka nieleze kitu kimoja kwamba usalama wa raia na mali zake. Wenye jukumu la kulinda usalama ni polisi. Wewe ulisikia polisi wanasema kuna tumbo, kuna kitu kinachotokea. Sasa kukaa walikaa watu wawili wakaamua tufanye hivi kama maslahi yao. Sasa sisi hatutaki maslahi ya watu wawili, tunataka jamii ielewe, watoke na majibu. Sisi bwana tulichounda tumebaini 1, 2, 3. Yanga kama tuna makosa tuadhibiwe, sawa. Na kama Yanga hana makosa watoe sababu ipi waliofanya mechi ilishwe. Kasema magoli tena akatuma kwenye simu saa 8 usiku, asubuhi kakanusha. Saa 8 ile ile anasema mechi hakuna. Hapo kwa mtu mwenye akili timamu ashike lipi? Tunasema hatuchezi.
Tena mchezi ng'oo.
Hiyo ziada kijibu hapa hatuchezi. Ili tucheze tupate majibu. Hata mgonjwa akiwa hospitali kwamba mgonjwa wako kuna uchunguzi, hatima mwisho daktari atakuja na majibu kwamba mgonjwa wako imebaini tatizo lake bwana sio ini, anasumbuliwa na figo. Tatizo lake kama utumbo mwembamba huu umebana. Wewe ndugu wa mgonjwa utajua, hata kama amekufa daktari atakwambia kifo kisababisha kifo. Ndugu yako bwana marehemu. Yeye katika uchunguzi wetu kilichosababisha kifo ni hiki. Alishindwa kupumua, mapafu yaliziba, kampelekea kifo. Sasa uchunguzi hujatoa. Leo una tena wacheze. Ulituhumu nini, kifanyike nini?
Naona mnaogopa kwenda kucheza mechi ya dabi ya Kariakoo, na mkiogopa zaidi mnataka kuelekea mahakamani kuzuia bingwa asitangazwe, sababu zile pointi 15 zikikatwa pop, mnajikuta mko kwenye nafasi ya tano. Mwishoni hapo nazungumza ya tano mwishoni, ya saba huko, yani mmetupwa kwa hata kimataifa mchezi.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Nyinyi waandishi sasa hivi mna mazefu makubwa. Na ndio maana mimi huwa nakataa kusema na nyinyi. Wewe kanuni ya bodi ya ligi ushaiona?
Kanuni naijua ya 31 naijua.
Umeisoma? Kaisome vizuri. Kaisome vizuri kama wana kama timu isipofika uwanjani inyang'anywe pointi 3, 15, mechi moja na pointi ngapi?
Tena na milioni 5 itabidi mtoe milioni 2.5 inaenda kwa timu iliyoingia uwanjani, milioni 2 inaenda kwa bodi ya ligi.
Taratibu, taratibu. Sio tatizo. Mbona tayari kama tumewapa milioni 5, kwani kwa Yanga hela tatizo nini?
Kwa Yanga sio tatizo hela.
Hela sio tatizo, ndio maana wewe tumepiga timu moja goli 8 pale. Akile mchezaji kacheza kwa mambo zunguka akachapa KMC akachapa milioni 2,500,000. Yeye mwenyewe akashangaa. Tunachotaka sisi twende vizuri. Mechi moja ina pointi ngapi?
Tatu.
Hizi nyingine umezitoa wapi?
Ni kwa sababu hujafika uwanjani, umevunja kanuni.
Sasa ndio hatuchezi, alafu tuone. Hebu unajua tuende kwa hisia, alafu tuende kwa vitendo. Subiri, sisi hatuchezi. Alafu sisi kwamba Yanga kakata pointi 15.
Alafu kimataifa itakuwa ni story imeishia hapo.
Sio kisha hapo. Ndio maana nikasema mkifanya masiala hata AFCON hapa itakuwa ichezwe. Nataka nikwambie hizi vurugu sisi tunaziweza.
Acha bwana.
Kwani uchawi kama anavyojisifia dalali, tutamua mtu mwana kale kaua wangapi? Wakwati kwao mpaka la kuma kaburi kibao yeye kakawaua yeye. Mjomba wake Sabiti Madenge kamuua yeye. Hivi vitu twende vizuri, ndio twende vizuri, hii umma tusikie. Tusiwe na makando kando na kuongopeana. Wewe mtu kama unaganga njia yako ganga, lakini usilete uongo. Na ndio maana mtu mzima anachezwa ngoma hivi. Maana yake ni sisi mmetuhujumu 93 babake huyu mtoto hatukubali. Sasa Simba mimba sio mtoto. Kwanza kwa ukijua mimba sio mtoto.
Sio mtoto.
Hesabu mtoto akizaliwa, mwingine atoka tumboni kwa mamake kishakufa.
Lakini kama wamewajibu hivi, lakini Simba wamewajibu kwamba tunaweza tukafika kule ambako mlifika.
Ataitwaje?
Mnyie mlikuwa wanatamba sana, sisi tumefika nusu, si nini fainali. Sasa fainali Simba nao wamefika na nyie mlifika. Ngoma draw.
Sikiza vizuri. Kusema huko unatoka nje ya mada. Simba ilicheza 93. Sawa. Najua kwa wewe bado. Kwa bado kijana mdogo.